Mtazamaji wa Daily News Digital, tumefika katika banda la NIC na hapa ni katika maonesho ya 47 ya kimataifa ya biashara hapa Sabasaba. Tunaye Karim Meshack, ni mkurugenzi wa masoko wa NIC. Karibu sana.
Asante sana.
Naam, mtuambie kwanza mmejiandaaje katika maonesho haya ya mwaka huu?
Ya mwaka huu kimsingi tumejiandaa vizuri kwa sababu kwanza tuna vitu ambavyo vinatufanya tuje kwenye maonesho ya 47 ya Sabasaba. Moja, kwanza NIC imekuwa ndo kampuni bora ya utoaji wa huduma bora za bima hapa nchini inayoongoza kwa mtaji, inaongoza kwa faida. Kwa mfano, kwa takwimu za mwaka jana NIC Insurance tumeweza kupata faida ya bilioni 63, jambo ambalo hakuna kampuni nyingine yoyote ya bima ambayo imeweza kufikia faida hizo. Kwa nataka tuwaambie Watanzania kwamba moja, tunatoa huduma bora, kwa hiyo waje kwenye banda la NIC Insurance ili tuweze kuwaambia haya ambayo tunayo. Lakini pia NIC Insurance tuna bidhaa za bima ambazo ni bima za maisha na bima za mali na ajali. Kwa hayo yote tumewaletea Watanzania kwa ujumla ili waweze kuyasikia na kuyapata. Lakini NIC pia mwaka huu imekuwa voted super brand, kwamba ni brand bora Afrika Mashariki. Kwa hiyo tumekuja tuwaambie Watanzania wajue kwamba wakikata bima NIC Insurance hawatakuwa na wasiwasi wowote. Majanga yao watuachie sisi wenyewe, wafanye biashara, wafanye shughuli za kiuchumi, lakini risk zote zinazotokana na biashara wanazozifanya watuachie NIC Insurance. NIC Insurance kwanza tumewekeza kwenye mifumo. Tumewekeza kwenye mifumo ya kidijitali. Tuna NIC Kiganjani ambayo inamfikia Mtanzania yeyote na hata mtu anayeishi nje ya Tanzania, kwa sababu NIC yote iko kwenye kiganja chake. Anaweza akapata huduma za NIC Insurance, akapata huduma za bima akiwa chumbani kwake amelala. Anaweza akapata huduma akafuatilia madai na kujua analipwa lini kupitia simu yake ya mkononi. Lakini pia mbali na hilo, NIC Insurance tunapatikana Tanzania nzima. Yaani kokote kwenye ile mikoa yote ya Tanzania NIC Insurance tupo. Kwa hiyo tunamfikia Mtanzania mmoja mmoja kwa maana akiwa kule mtaani kwake, lakini pia tunamfikia Mtanzania mmoja mmoja kupitia NIC Kiganjani. NIC Insurance tunatoa huduma bora moja, lakini mbili, tunalipa madai ndani ya siku 7. Tuna KPI au tuna miongozo ambayo inatutaka kutimiza kila mtumishi wa NIC Insurance, kila mfanyakazi anatakiwa kutimiza majukumu yake ndani ya muda gani. Tumeyapima, na ndio maana nimekwambia NIC tumekidhi viwango vya kimataifa vya utoaji wa ubora ambao inaitwa ni ISO certified. Kwa hiyo tumethibitishwa kwamba sisi ni shirika au ni kampuni ya bima ambayo inatoa huduma ndani ya muda ambao unatakiwa. Madai yakishakuwa yamefanyiwa kazi, kwa maana mteja ameshafikisha madai yake NIC, tuna uhakika kumlipa ndani ya siku 7 na sio vinginevyo. Kwa hii yote ni kuhakikisha kwamba NIC inamfikia Mtanzania na inajibu mahitaji ya Mtanzania. Tuna miaka 60 hivi tunavyozungumza, tunaelekea kufikia miaka 60 ya utoaji wa huduma, na ndio maana tunasema sisi ndio bima, kwa maana ya kwamba sisi tumetangulia kwa kila kitu, wengine wanajifunza kupitia kwetu. Ili uweze kuwa super brand ni lazima kuna vitu vidogo vidogo ambavyo wewe kwako havikuhusu, kama hiyo kuchelewesha madai ya watu, kama hivyo sio haulipi watu kwa wakati. Hauwezi kuwa super brand Afrika Mashariki, sio Tanzania mzee, ni Afrika Mashariki. Kwa maana yake ni kwamba viwango vyetu vya utoaji huduma za bima zimevuka mipaka ya Tanzania, ndo tafsiri yake. Tumetoka kwenye kulipa madai ndani ya siku 7, tutaanza kulipa, tunajipanga, tunaimarisha mifumo yetu zaidi ili tuweze kuanza kulipa madai ndani ya siku 4, na baadaye tunafikiria kuwa ni saa 24. Mtu akishaleta claim zake kwa muda, claim ambayo haina mambo mengi, haihitaji mchakato mrefu kwa maana ya kufuatilia, kujua, ikiwa iko straightforward, ndani ya saa 24 mteja wetu tunakuwa tumeshamlipa. NIC Kiganjani ni app, ni application ambayo iko kwenye simu hizi za Android, lakini pia hizi simu za Apple. Kwa hiyo ni una download tu, unapakua, wanaita Kiswahili kwamba unapakua. Baada ya hapo ni rahisi sana. Kuna hatua tu zitaanza kukuelekeza, sababu kwanza iko kwa lugha ya Kiswahili na lugha ya Kiingereza, unachagua lugha unayotaka. Kwa hiyo inakuwa inakuelekeza hatua hii unafanya hivi, kuna bima kwa mfano ya nyumba, unafanya hivi, unakwenda hapa, hatua hii, hatua hii, kuna mahali itakufikisha mahali pa kupiga picha, lazima iwe live sababu mtu anakata bima akiwa nyumbani kwake. Kwa hiyo itafika mahali ambapo lazima aipige picha nyumba, sio achukue picha ambazo ziko kwenye gallery. Maana unaweza kutuwekea picha ambazo ulishapiga nyumba ya jirani kule unasema hii ndio nyumba yangu. Tunataka upige, kwa sababu ukiwa unapiga picha pale maana yake inakupa mpaka location, mahali ulipo, tarehe, sekunde uliopiga ile picha. Kwa hiyo sisi tunajua kabisa kwamba huyu ni mteja wetu, amekata bima ya nyumba, kwa hiyo tunampatia huduma ambayo anaistahili.
Naam, ni elimu madhubuti, elimu imara kabisa kutoka kwa mkurugenzi wa masoko na mawasiliano ya NIC. Bila shaka utakuwa umekaribia hapa pindi utakapofika tu katika maonesho haya ya kimataifa ya 47 ya kibiashara. Geti kubwa tu la kuingilia, utakapopita moja kwa moja utaliona jengo letu hili. Karibu sana basi. Hii ni Daily News Digital, tuko na NIC.